الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. من الأخطاء في البيوع بيع بيعتين في بيعة، kuuza bei mbili katika bei moja. Bai'u bai'ataini fi bai'a. Qala wa hadha bai'un manhiyun anhu, bei hii imekatazwa. Lima rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ba'a bai'ataini fi bai'ah falahu aukasuhuma au riba, mwenye kuuza bei mbili katika bei moja, yeye ana uchache wao au ni riba. الحديث رواه أبو داود وابن ماجه وغيرهما بإسناد حسن، وفي لفظ لأحمد والترمذي والنسائي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين في بيعة وإسناده جيد. Mtume amekataza bei mbili kwa bei moja. وبين معنى بيعتين في بيعة ابن القيم رحمه الله، ameweka wazi maana ya bei hiyo Ibn al-Qayyim rahimahullah. Faqala fi sharhi tahdhib sunan fussira bi an yaqula, hii imefasiriwa kwa mtu kusema kumwambia mwenzake, khudh hadhihi sil'ata bi'ashra naqdan wa akhudhuha minka bi'ishirina nasi'a, chukua hii bidhaa kwa shilingi 10 kwa mfano, chukua bidhaa hii kwa shilingi 10 naqdan cash, na mimi nitaichukua kwako bi'ishirina nasia, kwa shilingi 20, lakini kwa kuchelewa. Khudh hadhihi sil'a bi'asharatin naqdan wa akhudhuha minka bi'ishirina nasia, chukua hii bidhaa kwa shilingi 10 cash, na mimi nitaichukua kwako bi'ishirina nasia, lakini 20 hizi ni kwa kuchelewesha. Qala wa hiya mas'alatu al-aina bi'ainiha, hii ndiyo mas'alatu al-aina kwa dhati yake. Wa hadha huwa al-ma'na al-mutabiq lilhadith, na hii ndiyo maana inayowafikiana na hadithi hii. Qala fa innahu idha kana maqsuduhu ad-darahim al-ajila bil-ajila fahuwa la yastahiqu illa ra'sa malihi, ikiwa makusudio yake ni dirham za sasa hivi, bil ajila, kwa zile za muda baada ya mwezi mmoja, fahuwa la yastahiqu illa ra'sa malihi, huyo hastahiki isipokuwa ile ile rasilimali yake. Wa huwa aukasu thamanaini, na hiyo ndio ile pungufu ya thamani mbili. Fa in akhadhahu akhadha aukasahum, akichukua atachukua ile pungufu yao. Wa in akhadha thamana al-akthara, akichukua thamani ile nyingi, faqad akhadha riba, hapo amechukua riba. Fala mahida an aukasi thamanaini au riba, hakuna makimbilio ya kuchukua ile thamani pungufu, thamani ndogo au riba. ثم قال ابن القيم ولا يحتمل الحديث غير هذا المعنى، hadithi hii haichukui, haiwezekani isipokuwa maana hii. Mtu ana bidhaa, amekuja yule mnunuzi anamuuzia kwa kashi, ikiwa ni kwa kashi kwa shilingi 10,000 kwa mfano, anamuuzia kwa shilingi 10,000 bidhaa hii, simu hii ni shilingi 10,000 cash, lakini mimi nitaichukua kwako niinunue tena kwako, mimi nitainunua kwako kwa shilingi 20,000, lakini baada ya miezi mitatu nitakupa. Shafahamu? Hii ndio bai'ataini fi bai'a, na hii inaitwa bai'ul aina, ni katika sampuli za bei za riba. Imefahamika hii sura? Hadha huwa.
Hadha huwa bai'ataini fi bai'a, ni sura ambayo imekatazwa. Qala Ibn al-Qayyim wala yahtamilu al-hadithu ghayra hadha al-ma'na. Sita, bai'u ashya'a muharrama. Katika mikhalafat na makosa katika bei ni kuuza vitu vyenye kuharamishwa. Bai'u ashya'a muharrama, kuuza vitu vyenye kuharamishwa. Mithla dukhan, mfano wa sigara, walmajallat allati tashtamilu ala suwar nisaiya, magazeti yanayokusanya picha za wanawake, wa diayati dukhan, na matangazo ya sigara, zile advertisement ndio diayat, wal aflami sayyi'a, na picha zile mbaya, au al alat wal ajhiza allati tustakhdamu fil muharramat, au vile vyombo na vifaa vinavyotumiwa katika mambo yenye kuharamishwa, au bai'u alkutubi allati tahmilu algharam wal afkar alhabita, au kuuza vitabu ambavyo vinabeba mambo ya mapenzi na fikra zile fikra ambazo ni mbaya. Hivi vyote ni vitu vimeharamishwa na baadhi ya Waislamu wanafanya biashara hizo. Aidha mtu ana duka lake anauza sigara au anauza hizo filim ambazo ni mbaya, mapicha ya wanawake. Yote haya ni mambo ya haramu na yanafanywa na baadhi ya Waislamu. Qala wal umuru almadhkuratu afta alulama bitahrimiha, mambo hayo yaliyotajwa maulama wametoa fatwa ya kuharamishwa. Walfitnatu fi bilmajallat wal aflami adhima, fitna iliyoko katika magazeti hayo na picha hizi, fitna zake ni kubwa. Wa tahrimuha dhahir, na kuharamishwa kwake kuko wazi. Yani yale magazeti ambayo ni hasa kwa mapicha yale ya wanawake. Kuna magazeti ni hasa yametengenezwa kuwa ni mapicha ya wanawake tu, watu wanaangalia wanawake wabasi. Mtu anunua gazeti shilingi 200 sijui shilingi 100 kwa ajili ya kuangalia mapicha tu ya wanawake, alafu basi. Sasa ndio nini hivyo? La hawla wala quwwata illa billah. Idhan haya mambo haya tahrimuha dhahir, kuharamishwa kwake kuko wazi. Liqauli llahi ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna, ewe mtume waambie wake zako na wasichana wako na wanawake wa Waislamu, waambie wateremshe majilbabu yao wasionekane nyuso zao. Waliannaha da'iyatun lilfahisha, pia ni kwa sababu mapicha hayo yanasababisha mambo ya uchafu wa zina. Waqad qala jalla fi ulah innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, wale wanaopendelea kuenea fahisha, kuenea zinaa kwa waumin, wao wana adhabu kali duniani na akhirah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua na nyinyi hamjui. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rasulul huda, almar'atu awra, mwanamke ni tupu. Fa idha kharajat istashrafaha shaitan, mwanamke anapotoka sheitani humfuatilia na kujaribu kumshawishi katika moyo wake. Kila mwanamke anapotoka, almar'atu awra fa idha kharajat istashrafaha shaitan, mwanamke ni tupu, akitoka sheitani anamfuatilia kwa ajili ya kumshawishi. Ndio maana mwanamke anatakiwa asitoke nyumbani isipokuwa kwa dharura, sababu anapotoka tu tayari sheitani anamfuatilia na kumshawishi na kumwambia mawazo mabaya. Kwa mwanamke anatakiwa asitoke nyumbani isipokuwa kwa dharura. Qala fa kaifa bihadhihi surati alfatina almughriyati linisai alkuffar wa ashbahihin, vipi itakuwa kwa mapicha haya yenye kutia fitna, yenye kuwaghuru Wanawake wa makafiri na mifano yao. Kwa hiyo picha ni haramu, picha hizo za wanawake safirat, wanawake wa kikafiri au wa Kiislamu, kuangalia mapicha hayo ni mambo ambayo ni ya haramu. Tumepewa macho, neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ametupa neema za macho, tunatakiwa tutumie neema hizi kwa mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tusitumie kwa mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, mambo aliyoyaharamisha. Qala wa idha ulima tahrimu dhalik bil adillati ash-shar'iyya wa ijma'i al-ulama fa inna thamana al-muharramati la yahillu. Ukijulikana uharamu huo, kuharamishwa huko kwa dalili za kisheria na itifaki ya ulama, basi thamani ya vitu hivyo vyenye kuharamishwa sio halali. Thamani ya bei hiyo biashara ya sigara, thamani ya biashara ya miraa, thamani ya biashara ya tumbaku, thamani ya kila kitu chenye kuharamishwa, thamani hiyo pia sio halali, ni thamani ya haramu. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha harrama shay'an harrama thamana, Allah anapoharamisha kitu huharamisha thamani yake. Sio anaharamisha kile kitu tu, sigara tu ni haramu lakini thamani yake ni halali. La, kinapoharamishwa kitu na thamani yake pia inakuwa ni haramu. Rawahu ad-Daraqutni bi isnadin sahih wa huwa inda Ahmada wa Abi Daud wa ghayrihima binahwihi wa asluhu fi sahihain. Faakilu thamani almuharrami akilun lisuhti walharam, nas'alu Allah as-salama. Anayekula, mwenye kula thamani ya kitu chenye kuharamishwa, huyu ni mwenye kula haram. Akilu lisuhti wal haram, huyu ni mwenye kula haramu. Nasalullah salama. Kwa kila thamani ya kitu chenye kuharamishwa, thamani hiyo ni haramu. Wale wenye maduka, milango ya maduka wanaowapa Wameru wakauzia miraa, wale wenye maduka yale, wenye nyumba zile, wote wanaingia katika hadithi hii, kwa sababu wanakula haramu. Sababu yule mwenye miraa anauza miraa anatoa ile renti ya tarehe 1 tu au tarehe 30 au wengine tarehe 20, washampa yule mwenye nyumba hizi pesa zako za mwezi. Sasa mtu anafurahika ile, lakini ni pesa ya haramu, ni mali ya haramu ile. Katika mukhalafa fil buyu' bai'u ashritati al-ghina wal video allati tashtamilu ala suwari an-nisa, kuuza ashrita hizi kaseti za nyimbo na video hizi ambazo zinakusanya sura za wanawake, wal afkari almufsida liluqul, na fikra zenye kuharibu akili, wa idhari alfahisha, picha hizo zinazodhihirisha machafu ya zina. Taqaddama fi almas'alati as-sadisa bayanu dhalika wa annahu muharram. Hii imetangulia katika masala ya sita uwazi wa hilo na kwamba jambo hilo limeharamishwa. Mambo ya kuuza CD hizo za nyimbo, kuuzia CD za anashid. Vijana hawana kazi sasa hivi, wamekimbilia kazi za kuimba. Kuimba sio kazi ya Uislamu. Makafiri ndio walioanzisha mambo ya kuimba. Hakuna katika Uislamu swala la kuimba kabisa. Hakuna swala la kuimba kabisa katika Uislamu. As-salaf hawakuwa wakiimba, walikuwa wakitoa mashairi. Sasa ile kutoa mashairi ndio inaitwa kwamba yanshuduna ash-shi'r. Haina maana kwamba walikuwa wanaimba kina Hassan bin Thabit, Abdullah ibn Rawaha, washairi wa Mtume sallam walikuwa wakitoa mashairi, unaweza ukakimbia kwa mashairi yanavyotisha yale, jinsi wanavyowatoa. Sio mtu unaimba mbele za watu, mwanamume mzima una ndevu zako, umesimama mbele za watu unaimba mpaka watu wanalala kwa ile sauti yako nzuri. Toa mashairi watu wakimbie, waogope. Wewe watoa mashairi watu wanalala kwa sauti nzuri. La la. Idhan kuuza vitu hivyo kote hiyo ni haramu, na mali yake hizo, thamani yake, pesa zake ni haramu. Thaminan, bai'u najash. Bai'u najash wa huwa ziyadatu fi sawmi sil'a min ghairi raghabati bishira. Bai'u najash ni kuzidisha Katika ile bei ya bidhaa bila kutaka kununua, kuzidisha katika thamani ya ile bidhaa bila kuwa na raghba na kupendelea kununua bidhaa hiyo. Wadhalika la yajuz, na hilo halifai, halijuzu jambo hilo. Wewe unazidisha thamani na wewe sio mnunuzi, unazidisha tu thamani kwa ajili ya kumnufaisha yule mwenye bidhaa na kwa ajili ya kumdhalilisha yule anayenunua. Ndio wale madalali wa kwenye auction wale wanaozidisha thamani. Inaingia hii bai'un najash katika ile. Lima rawa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anin najash, Mtume sallam amekataza hiyo bai'un najash, muttafaqun alayhi. Tasi'an bai'ul muslimi ala bai'i akhihi, ni kuuza muislamu juu ya bei ya ndugu yake. Biashara muislamu anauza juu ya biashara ya ndugu yake. Qala yani an yaqula liman ba'a sil'atan bi'ashrati riyalati mathalan, ni kwamba yule muuzaji anamwambia yule aliyenunua bidhaa kwa riali 10 mathalan, anayeuza ni mtu kumwambia muuzaji ambaye anauza bidhaa kwa riali 10 kwa mfano, anamwambia ana ashtariha minka bithnai ashar, mimi nitanunua kwako bidhaa hii kwa riali 12. Huyu ananunua kwa 10, mimi nitazidisha 2. Hadha huwa bai'u almuslimi ala bai'i akhihi, bali hii ni shirau, hii ni shirau almuslim ala shirai akhihi. Huu mfano mfano ni mtu kununua juu ya kununua kwa ndugu yake. Mwenzake ashapiga naye bei, yule ashabageni pale kwamba ni shilingi 10 ile kanzu, yeye anakuja mimi nitakupa 12, nitakupa 20 hapo, achana naye huyo, mrudishie. Hiyo ni haramu, sawa. Au manishtara min bai'in sil'atan bi thamania, au mwenye kununua kwa muuzaji bidhaa kwa shilingi 8, fayaqulu akharu, mwingine akamwambia ana abi'uka mithlaha bi sita, mimi nitakuuzia mfano wa bidhaa hii kwa shilingi 6. Hii ndiyo albay'u ala bai'i akhihi. Mfano wa kwanza ashira ala shirai akhihi, kununua juu ya kununua kwa ndugu yake. Mfano wa pili ni kuuza. Sasa muuzaji anamwambia yule customer, mimi nitakuuzia kwa 6 badala ya huyu akuuzia kwa 8, mimi nitakuuzia kwa shilingi 6, mrudishie huyo. Wa hakadha wa hadha la yajuz, jambo hili halijuzu. Wa huwa sababu litadaburi wattaqatu'i walhasadi wa ghairi dhalik, na hilo ni sababu ya watu kukatana, kuchukiana na kukatana Waislamu na hasadi na mengineo. Kama ilivyo sasa hivi, biashara moja inaweza kuwa na labda wauzaji watatu au watano, biashara hiyo hiyo, shafahamu. Sasa hapo mtu mwenyewe akienda kinunua popote anunue, lakini sio kwamba wewe umekuja pale, wachana na huyo bwana, njoo hapa, njoo hapa, nitakupa kwa shilingi 2 tu, hiyo akupa shilingi 5, njoo njoo. Hiyo ni haramu. Warawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yabi'i ar-rajulu ala bai'i akhihi, asiuze mtu juu ya bei ya ndugu yake. Pia imekuja katika kuposa imekuja pia katika kuposa, la yakhtib ala khitbati akhihi, asipose mtu juu ya posa ya ndugu yake. Wewe umejua kwamba yule amekwenda kuposa pale binti fulani, halafu wewe siku ya tatu au wiki uliposikia kwamba yule amekwenda kuposa, unakwenda wewe, unakwenda kukodisha jigari kubwa inaitwa nini sijui lile, unakwenda pale, mzee yupo mimi nina milioni 5, kakupa milioni 2, 5 hizi mrudishie yule. Haramu. Gari pia sio yako, usiona bwana. وعند أحمد والنسائي مثله عن ابن عمر. كذلك من المخالفات في البيوع الغش والتدليس في البيع. غش na tadlisi, udanganyifu katika bei. Udanganyifu katika bei wowote ni haramu. Falghishu la yahillu, ghishi sio halali, ni haramu.
وقد روى مسلم وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من غشنا فليس منا, mwenye kutufanyia ghishi si katika sisi, mwenye kutufanyia udanganyifu sio katika sisi. Wa fi lafdhin laysa minna man ghasha, si katika sisi aliyefanya udanganyifu. Wakadhalika tadlisu manhiyun anhu wala yahillu, tadlis ni ile kama utapeli, pia inaingia katika ghishi. Dalla alayhi qawluhu sallallahu alayhi wasallam la tusarru al-ibla wal-ghanama, msizuie maziwa ya ngamia na mbuzi. La tusarru al-ibla wal-ghanam, msizuie maziwa ya ngamia na mbuzi. Hiyo ndio udanganyifu. Yani mtu anangamia au ng'ombe au mbuzi, wiki nzima hajakamua yale maziwa, halafu anakuja kastama pale, mnunuzi atakununua yule ng'ombe, anamwambia ng'ombe huyu ni mzuri, unaona hii nani yake, shakla yake, na maziwa pia anatoa sana. Sasa yule mnunuzi akishika tu pale katika ile maziwa, kumbe ni wiki nzima bado hajamkamua. Udanganyifu hiyo, tadlis. Wa huwa min alghish, hiyo ndio ghishi. Wa maana tadlis an yuhassina sil'ata allati yuridu an yabi'aha tahsinan muaqqatan liajli albay'i wa katmi alaibi. Asema tadlis ni kuifanya nzuri ile bidhaa ambayo anataka kuiuza, tahsinan muaqqatan, lakini uzuri wa muda, uzuri wa muda tu, liajli albay'i, kwa ajili ya kuuza, wa katmi alaibi, na kuficha ile aibu. Ndio huo uzuri wa muda, kwamba alimzuia ule ng'ombe kwa muda wa wiki moja. Sasa maziwa yakikamuliwa pale yanatoka kwa wingi, kumbe alafu yanakatika, hana tena yule maziwa. Kwa hiyo bidhaa yoyote mtu akifanya udanganyifu, ndiyo hiyo amefanya tadlis na amefanya ghishi, itakuwa thamani ya bidhaa hiyo ni haramu. Wallahu a'lam.